Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba kundi la Hezbollah limesema kuwa kamanda mkuu wake ameuawa katika shambulio la Israeli kusini mwa Lebanon. Angalau afisa watatu wa ngazi ya juu katika kundi hilo kuuawa katika takriban miezi 9 ya mapigano ya kuvuka mpaka ambayo yameongezeka na kuzua hofu katika eneo hilo. Kundi lenye silaha la Lebanon siku ya Jumatano lilisema kuwa Muhammad Nimah Nasser, ambaye pia anajulikana kama Hajj Abu Naameh, aliuawa. Kundi hilo lenye mafungamano na Irani baadaye lilisema kuwa lilikuwa limerusha roketi 100 za Katyusha zikilenga maeneo ya kijeshi ya Israeli. Tangazo la kifo cha Nasri kwenye mtandao wa Telegram wa kundi hilo halikutoa eneo, lakini chanzo hapo awali kiliambia Al Jazeera kwamba kamanda mmoja aliuawa katika eneo la Hoshi huko Tiro kusini mwa Lebanon. Chanzo kilicho karibu na kundi hilo kilithibitishia shirika la habari la AFP kwamba Nasri aliuawa katika shambulio la Tyre. Chanzo hicho kilisema kuwa Nasri alikuwa na cheo sawa na Talibu Abdallah, kamanda mwingine mkuu aliyeuawa na mashambulizi ya Israeli mwezi Juni. Wakati huo, Abdallah alikuwa afisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la Hezbollah aliyeuawa tangu kundi hilo lilipoanza kupigana na Israeli Oktoba 8 kujibu mashambulizi ya Gaza. Kufuatia mauaji ya Abdallah, Hezbollah ilirusha moja ya mashambulizi makubwa ya roketi kaskazini mwa Israeli. Jeshi la Israeli lilithibitisha kuwa lilimlenga Nasri na kusema kwamba alikuwa mwenzake wa Abdallah na msimamizi wa vifaru na roketi ya Hezbollah kutoka kusini magharibi mwa Lebanon. Mashambulizi ya hivi punde yanakuja huku kukiwa na ongezeko la mapigano na maneno ya kushtaki kati ya Hezbollah na maafisa wa Israeli ambayo yamewatuma wapatanishi wa Marekani, Ulaya na Waarabu kuhangaikia ili kuzuia ongezeko kubwa la kikanda. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema mwishoni mwa mwezi Juni kwamba vikosi vya Israeli lazima vielekeze mwelekeo wao kaskazini mwa Israeli, huku mawaziri wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Israeli wakitoa wito wa uvamizi kamili wa maeneo yanayodhibitiwa na Hezbollah nchini Lebanon. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant amesema Israeli inatafuta kuzuia vita vikubwa zaidi, lakini akaonya kwamba jeshi lake lina uwezo wa kurudisha Lebanon kwenye enzi ya mawe. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.